Na mpaka sasa kiwanda kimeshapata faida, pamoja na kwamba ndio tunaanza, tumeshapata faida ya shilingi bilioni 36 na milioni 360 ambayo ni faida ya kiwanda. Lakini mnaona matokeo jinsi yalivyo, ndivyo tunaanza. Bado kazi ya landscape hapo nje mmeona, tunahitaji kufanya kazi ya landscape, tunahitaji kufanya kazi ya kuongeza kukamilisha mabwawa, lakini pia ukamilishaji wa miundombinu ya barabara ambapo TANROADS wamechukua hiyo dhamana, ambapo kiwanda katika full swing kitakapokamilika tunatarajia makubwa sana. Umeona sukari inayotengenezwa ni ya grade 1 ambayo ni sukari ambayo ni purified, ambayo ni ya kwenda viwandani, lakini sukari ya kwa ajili ya mashughuli za ndani zinatengenezwa hapa, na yale mabaki mengine yanaenda grade B na C, inarudishwa tena katika kuchakatwa sukari. Lakini bado pia mmeambiwa hapo tunaweza kupata hadi ile ethanol ambayo inatengeneza pombe au vileo katika hatua ya mwisho kama end product. Mabaki ya miwa ndiyo yanayozalisha umeme. Kwa hiyo ni faida kubwa sana na ni uwekezaji mkubwa wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 326. Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua pochi kwa ajili ya Watanzania kwa sababu anafahamu changamoto za sukari ambazo zimekuwepo nchi nzima sasa zinaenda kutatuliwa. Hii ni eneo moja tu la mkakati wa Dr. Samia katika kutatua changamoto ya sukari. Yapo maeneo mengi ya kupunguza kodi, ya kuhakikisha tunaagiza kwa kuangalia faida ya Watanzania, lakini pia kuweza kuhakikisha ndani sisi tunakuwa na uwezo wa kuzalisha sukari ya kutosha kwa ajili ya matumizi yote ya viwandani, majumbani, hata kama ni kutengeneza madawa hospitalini, hii iweze kuleta faida na tija kwa Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli nikushukuru, maelekezo, miongozo yako ya kamati pamoja na maagizo mahususi yametusaidia sisi kuweza kufika hapa, na mmeona kiwanda kwa viwango vikubwa. Wanazingatia afya na usalama mahali pa kazi, kama unavyoona vifaa kazi, mmeona usafi kwenye kiwanda, ni sukari safi inaweza kupelekwa hata nje ya nchi tukapata fedha za kigeni, lakini pia tutaokoa fedha za kigeni kwa sababu hatutakuwa tunategemea tena kununua sukari nje ya nchi, tutauza sisi huko nje ya nchi ili tupate fedha hizo za kigeni. Lakini zaidi mmeona jinsi ambavyo hata wafanyakazi, happiness index iko juu, wanafanya kazi kwa furaha na amani, kwa sababu hata malipo tunazingatia kwa kufuata standard za masuala ya afya na usalama mahali pa kazi, lakini pia kazi za staha.